Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini ndugu mwandishi, nikija kwenye swali lako niseme kwanza najivunia chama changu. Chama changu kimekuwa mfano. Chama cha Wananchi CUF ndio chama cha kwanza kuchagua katibu mkuu mwanamke katika historia ya Tanzania. Lakini la pili niwaambie kwamba Watanzania sasa ni wakati sahihi wa ukombozi wa mwanamke. Wapo watu walikuwa wakidhani kwamba mwanamke hawezi kushika nafasi kubwa katika nchi, mwanamke hawezi kushika nafasi kubwa ya uongozi, lakini mimi nitakwenda kuwaonesha kwamba mwanamke anaweza kushika nafasi kubwa, anaweza kuitumikia nchi yake na kusaidia mchango mkubwa katika maendeleo ya nchi yake. Taarifa hiyo ninayo kwa sababu taarifa ile ilisambaa kupitia mitandao ya kijamii, lakini niseme tu kwamba kwa mujibu wa ibara ya 97 kifungu cha 6 ya Katiba ya Wananchi CUF ambayo imeelezwa namna gani unaweza kumfukuza katibu mkuu wa chama, kifungu hicho kinaeleza kwamba mamlaka ya kumfukuza katibu mkuu wa chama yapo katika baraza kuu na wala sio tawi. Mimi ninachokiona ni kwamba watu wanatafuta namna ya kurudi kwenye siasa, lakini hawajui njia gani wapitie kurudi katika mfumo wa chama cha Wananchi CUF, kwa sababu waliweka matumaini ya maisha yao pale na mambo yamekwenda vinginevyo. Hayo ni madai, na madai siku zote ni madai. Hata mimi naweza kudai chochote dhidi yao, lakini jambo la msingi walitakiwa walete ushahidi. Vinginevyo tutasema kwamba madai yao ni ya uongo, ya uzushi, wa fitinishaji na hawana ushahidi wa madai hayo. Hakina migogoro, isipokuwa kuna kikundi cha watu wachache ambao walikuwa wakidhani kwamba chama cha Wananchi CUF ni mali yao binafsi. Kikundi hichi kukosa nafasi wanachukulia kama kwamba wamenyang'anywa mali ya urithi. Kwa hiyo chama changu hakina migogoro, na walisahau kwamba hichi ni chama cha siasa na maamuzi ya wengi ndiyo yanayoheshimiwa. Hapakuwa na wanachama ambao walikuwa wakipigana, isipokuwa kikundi hicho hicho ambacho wanadhani kwamba wamenyang'anywa mali ya urithi wa baba yao walivamia katika ofisi yetu ya makao makuu Mtendeni na kuwashambulia wanachama ambao walikuwepo pale kwa mujibu wa majukumu yao. Hata hivyo, vitendo vile ni ukiukwaji wa haki za binadamu, lakini pia ni criminal case, yani ni uhalifu. Kwa hiyo sisi tumeshapeleka taarifa hizi kwenye vyombo vya sheria na tumeviachia vyombo hivyo vifanye maamuzi yake kwa mujibu wa sheria. Hayo ndiyo mtazamo wetu. Kama ulifuatilia hivi karibuni, mwenyekiti wa chama chetu Profesa Ibrahim Lipumba alikuwa na mkutano na waandishi wa habari na alizungumzia hilo kwamba tuna imani juu ya umoja na mshikamano, lakini umoja wenye mtazamo wa pamoja, umoja wenye ridhaa, wenye dhamira ya kweli na pasiwe na dhamira nyingine nyuma ya umoja ule. Kati yangu kwanza ni kuimarisha umoja wa wanachama tulionao, kuwarudishia imani ili waweze kuamini kwamba chama cha Wananchi CUF kinaweza kikaleta ukombozi wanaotarajia. Lakini pili, kuongeza wanachama wengine katika chama chetu cha Wananchi CUF na kusababisha chama chetu kuwa na wafuasi wengi, jambo ambalo litapelekea ushindi mkubwa na hatimaye kuibuka kidedea katika uchaguzi unaokuja. Hakitumiki na CCM, na chama chetu ndiyo mwalimu wa demokrasia katika nchi hii. Vyama vingi vya upinzani vimetokana na chama cha Wananchi CUF. Kwa mfano, tumeona juzi Baraza Kuu limemchukulia hatua mbunge Seif wa Mtambile kwa sababu ya kuisifu Au kwa sababu ya kupeleka imani ya wananchi kwa CCM badala ya chama cha wananchi CUF ambacho kimempa dhamana. Wito wangu ni kwamba wanachama wote wa Tanzania wote, Wazanzibari wote waje katika chama cha wananchi CUF bila ya kujali dini, bila ya kujali kabila, bila ya kujali mitazamo mingine yoyote ya kisiasa, na ninawaahidi kwamba chama cha wananchi CUF ndiyo chama pekee kitakachoweza kutekeleza matakwa yao.